Bwana atukuzwe. Tunaadhimisha leo sherehe ya mzee wetu Mtakatifu Benedict. Na katika adhimisho hili tunaweza tukasema pia kwamba tunaadhimisha kuitwa na kujitoa kwa mtu. Papa Benedict aliitwa ili ayaweke maisha yake kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu wengine. Na ndicho tunachokiadhimisha hapa siku hii ya leo, kuitwa na kujitoa kwa ndugu zetu. Ujumbe huu ndio tunaouona katika somo la kwanza, ambapo tunamwona Samuel akiwa kama mtoto anaitwa. Samuel alikuwa kama mtoto, alikuwa anaishi na mtu mzima, Mzee Eli. Mzee huyu inavyosimuliwa, nguvu zilikuwa zimeanza kupungua, uzee ulishika kasi, uwezo wa kuona haupo tena. Na kwa namna hiyo, ni namna ambayo mwandishi wa Biblia anataka kusema kwamba uwezo wa mzee Eli wa kuendelea kufanya utume, kufanya unabii, kufanya kazi ya Mungu ulikuwa umepungua. Lakini kibibilia pia macho au kuona kunafananishwa na ujuzi, knowledge, ujuzi. Manake uwezo wake ulianza kupungua. Kwa hiyo uwezo wa kufanya utume ulikuwa haupo. Habari njema ni kwamba kazi ya Mungu lazima iendelee, na Mungu anamwita mtoto huyu, mtoto Samueli, kumtayarisha ili aendeleze kazi yake mwenyewe. Yaani kwa njia ya kijana huyu unabii uendelee, utume uendelee, ukitaka umisionari uendelee. Ninapotafakari kuhusu utoto wa Samueli na uzee wa Eli, ninaona kabisa kwamba hali hii inaendana kabisa na hali ya jumuiya yetu ya Abasia, ambapo vijana hawa wamekuwa kati ya wazee, wazee ambao nguvu zimepungua, umri umekwenda, macho hayaoni sawa sawa, miguu imekuwa inaleta shida, lakini pia mwili kwa ujumla unaleta shida. Lakini hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu wazee wetu nguvu inapungua ndio mwisho wa misionari. Hatuwezi tukasema kwamba ndio mwisho wa unabii au mwisho wa kumshuhudia Yesu. Na kama vile ilivyokuwa katika kipindi hiki, katika kipindi cha mzee Eli na kijana Samuel, kwetu pia kazi ya Mungu lazima iendelee, utume lazima uendelee, maisha ya jumuiya lazima yaendelee. Na kwa sababu hiyo vijana hawa kama Samueli mtoto, vijana hawa wanaitwa ukitaka kuchukua nafasi ya wazee wetu ambao wana nguvu zinapungua. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Ninyi vijana mjione kama Samueli wa siku hizi. Mungu anawaita mchukue nafasi ya Eli. Anawaita mchukue nafasi za wazee wenu ambao nguvu zao zinapungua. Macho yaoni tena, miguu haina nguvu sawa sawa, na wana udhaifu wa mwili. Mnaitwa kuchukua nafasi zao, mnaitwa kuendeleza kujenga maisha ya jumuiya, mnaitwa kuendeleza kazi ya kimisionari. Kwa uwepo wenu hapa kanisani siku ya leo, ninyi vijana ni Mmekuwa majasiri kuitikia kama kijana yule alivyoitika, nena Bwana, mimi nipo, mtumishi wako anasikia. Nipo Bwana, nitume. Neno hili sio tu Samuel anasema, lakini Isaya pia. Nipo Bwana, nitume. Nyie ndugu, mmeitwa kutoka makwenu kama Abrahamu, mkumbuke mzee wetu Abrahamu, na kuishi maisha mengine, maisha tofauti kabisa na yale ambayo ndugu zenu nyumbani wanaishi. Mnaitwa kuishi si kama mama zenu wanavyoishi, si kama baba zenu wanavyoishi. Mnaitwa kuishi maisha ya familia ya kimisionari. Hivi mmeitwa na mmetoka na mmefika kwetu. Familia mliojiunga nayo, mtakayojiunga nayo, si kama familia ya nyumbani. Ndugu yangu Singano, unaweza ukasahau akina Singano wenzako, lakini pia akina Shayo, akina Kiwia, akina Matei, unaweza mkasahau familia hizo. Na mnapewa jina la ukoo mpya, ukoo wa Kibenediktini, ukoo wa OSB, kuonesha kwamba mmeachana na familia zenu, mmewekwa pembeni, mmetolewa katika familia zenu, mmewekwa pembeni, mmetayarishwa ili baada ya kuwa tayari mtumwe mkawahudumie watu wengine, sio familia zenu. Na ni kwa sababu hiyo, kama tutakavyoona baadaye kidogo, maisha yenu ni maisha ya sadaka, ni maisha ya kufa. Tutakuja kuongelea kuhusu chembe ya ngano. Ni maisha ya kujitoa sadaka, kutoka nyumbani na kuwa tayari kufa, ili katika kifo hiki cha kiimani mmea mpya uweze kuota, mmea mpya uweze kutoa matunda. Wito wenu ndugu zangu, na hili nakazia, mnaitwa kuwa washiriki wa kujenga jumuiya, familia ya Abasia na misioni yake. Ninakazia, mmetoka nyumbani na mmeitwa ili mkiunganika na wazee wenu, kaka zenu na watu wa rika lenu, lakini pia wadogo zenu wanaowafuata, mnaitwa kushiriki katika kujenga jumuiya, familia ya Abasia. Lakini sio familia tu, sio kujenga jumuiya tu, kujenga misioni yake, kujenga uwezo wake wa kufanya umisionari. Tuna kazi hivi. Mmetoka nyumbani kwa sababu mnaamini mnaweza kutoa mchango mkubwa katika kujenga jumuiya hii ambayo jicho lake ni la kimisionari. Na kama mnavyojua, hatuwezi kufanya umisionari bila kuwa na jumuiya imara. Nataka kuwapa changamoto ili mlitambue vizuri sana kwamba tunaenda utawani kujenga jumuiya, jumuiya ambayo ina nguvu ya kutosha ya kuwahudumia watu. Mkielewa hilo, heri yenu. Ni jumuiya ya mshikamano, jumuiya inayoishi kama Wakristo wa kwanza kadiri tulivyosikia katika somo la kwanza. Cor unum et anima una, roho mmoja na moyo mmoja. Cor unum et anima una, roho, fikra na akili, mawazo, maelekeo, misimamo inayofanana. Lakini zaidi sana tunaunganisha sasa na umisionari. Tunaitwa, mnaitwa Kuwa mashahidi wa ufufuko. Matendo ya Mitume, kitabu tulichokisoma hapo mwanzo. Waliitwa mitume ili kushuhudia imani yao, imani ya Kikristo. Kwa namna gani? Kwa njia ya imani, lakini pia kwa njia ya matendo yao. Hivi katika ulimwengu ambao una porojo nyingi, maneno mengi yasiyoendamana na matendo, mujiulize kama mnaweza kuwa tofauti. Je, tunaweza kuhubiri kwa uwepo wetu tu, kama Bwana Yesu anavyosema, wayaone matendo yenu wakamtukuze Baba yangu aliye mbinguni? Itawezekana kweli? Sio kila mmoja wenu atakuwa na loudspeaker ya kuhubiri huko na huko, lakini je, maisha yako ya kawaida unapoishi popote, je, unaweza ukasema kwamba maisha yangu yanashuhudia? Maisha ya msimamo, maisha yenye akili, maisha yenye nidhamu, maisha yenye kiasi, maisha safi, tabia njema. Ndicho tunachomtegemea, sio tu mwanajumuiya yeyote, lakini kwa namna pekee misionari yoyote. Mmeitwa katika kufanya umisionari, mnaitwa mje na karama zenu. Tunawashukuru wazazi wenu, tunashukuru jamaa na marafiki zenu, tunashukuru koo zenu ambao waliwalea, kuwafundisha na kiko namna pekee kuwarithisha tunu za Kikristo. Na tunu hizi ndizo mnazokuja nazo utawani, na sisi kwa utaratibu wetu kuwalea mkue katika tunu hizo ambazo baba na mama zenu waliwapa tangu nyumbani. Tunataka tujenge pale pale ambapo wazazi waliachia, waliweka msingi, sisi tunaendelea. Mkumbuke tunu mlizotoka nazo nyumbani. Wale ambao tuliwatayarisha kule Zakeo watakumbuka jinsi ambavyo tulikazia kuhusu tunu njema za Kiafrika ambazo tumezipata kwa mababu zetu, kutoka kwenye koo zetu, kwenye mila zetu, na namna gani tunaweza tukaunganisha tunu hizo njema na tunu za Injili ili maisha ya kitawa, maisha ya Kikristo, maisha ya kimisionari yawezekane. Tujenge pale ambapo wazazi wetu waliachia. Mlitoka nyumbani mkafika kwetu. Usisahau alichokuambia mama, usisahau alichokuambia baba. Tutajenga pale walikuachia. Kila mmoja basi ana karama zake, na karama hizo zitumike kwa ajili ya kujenga jumuiya, kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kujenga umisionari. Hatutaki kuwadanganya. Bwana Yesu anapoongea kuhusu chembe ya ngano, somo la Injili, anataka kutuambia kwamba maisha ya utume lazima yawe ni maisha ya kufa. You are called to die. Umeitwa ndugu yangu ufe katika ubinafsi wako, katika mambo yako binafsi, katika tamaa zako mbalimbali, ili uweze kuwa hai katika levo nyingine, na katika levo hiyo nyingine uweze kumshuhudia Yesu. Yesu anazungumzia kuhusu chembe ya ngano. Ndugu zangu, wote tunajua kwamba ili tuweze kupata ugali, tuweze kupata uji, ili tuweze kuweza kuchoma mahindi, ili tuweze kuweza kuchemsha mahindi, lazima tuwe na mhindi wenyewe. Na mhindi huu hautawezekana ikiwa chembe moja ya mhindi au chembe kadhaa za mahindi hazikuwa tayari kufa na kuoza. Mkulima yoyote anajua hili. Kama mbegu ya mhindi haitakuwa tayari kuoza, kuingia ardhini na kufa, hatutachoma mahindi, hatutachemsha mahindi, hatutakunywa uji, hatutakula ugali, labda uwe wa mihogo.
Maanake nini? Mafanikio yanawezekana tu kama tuko tayari kujitoa sadaka, kama nilivyosema, kufa, kuteseka, kuhangaika. Na katika mazingira mengine inaweza ikawa kweli kuhatarisha maisha yako. Tulivyokuwa Zakeo juzi, Brother Elia amesimulia tena kwa kukumbuka jinsi hali ilivyokuwa kule Msumbiji, jinsi watawa wetu, misionari wetu walivyoshambuliwa na risasi wakaweza kutoroka, na kwa sababu wale maharamia hawakuweza kuwaua, hasira yao walielekeza kwenye nyumba, wakachoma nyumba zetu. Nataka kuwaambia nini? Ninyi vijana mtatumwa huko na huko, na si ajabu kwamba mtakutana na mazingira ambayo yanaweza katia maisha yenu hatarini. Muwe tayari. Habari njema ni kwamba wale vijana akina Brother Elia walivyorudi Tanzania, tuliwauliza vipi itakuwaje, mtarudi? Walisema lazima tutarudi Msumbiji. Watu wengine wangesema huko tumeponea chupu chupu, hatukanyagi. Wangeweza kusema kabisa, na uwezo kuwalazimisha. Msumbiji hatukanyagi tena, na uwezo kuwalazimisha. Lakini Brother Elia na mabradha wengine ambao walitoroka vifo vile wamerudi Msumbiji, na utume unaendelea kama ilivyokuwa na unapendeza kuliko ilivyokuwa mwanzo. Maisha yetu wapendwa, ni maisha ya imani, ni maisha ya kujitoa, na katika imani hiyo, katika kujitoa huko, mafanikio yanawezekana. Na ndicho tunachokiona katika Yesu. Anakufa msalabani, anakuwa kama mbegu inayooza, ili kwa kifo chake amletee Baba taifa jipya. Yeye mwenyewe anakuwa na mwili mtukufu, lakini pia anamletea Baba taifa jipya, taifa lililotakatifuzwa kwa damu yake. Nyie ndugu, mumtazame Yesu. Ninyi ndugu, mumtazame Yesu. Ninyi mabradha wa nadhiri za milele, Brother Matei, Cletus, Brother Godfrey, Kiwia, Maximilian, Brother Elia kama tulivyosema, lakini pia Brother Cassian. Ndugu zangu, haya maisha bila Yesu hayawezekani. Maisha ya utawa bila kumweka Yesu katikati hayawezekani. Mwanza kuweka mambo mengine katikati, mumsahau Yesu, mtashangaa jinsi maisha yenu yatakavyokwenda kombo. Utajishangaa mwenyewe, mimi ni yule niliyelala altareni siku ile au ni mwingine? Maisha haya bila kumweka Yesu katikati hayawezekani. Yeye ndiye anayeita, ndiye anayeongoza, ndiye anayewezesha, ndiye anayekamilisha. Mumtazame Yesu, mjishike na Yesu. Hakuna litakalowashinda, hakuna cha kuogopa. Habari njema ni kwamba hamko peke yenu. Mko na jumuiya yenu, mko na wakubwa zenu ambao watakaa pamoja nanyi daima. Lakini kwa namna pekee mpo na ndugu jamaa na marafiki ambao kwa sala zao na uwepo wao watawasaidia. Na ni wajibu wetu sote kwa namna pekee, wapendwa wazazi.